Kumbe Mungu ameachilia tu uvalishwe vazi fulani, alafu akuone. Utafanya nini? Sema nitafanya nini? Nitafanya nini? Unaachiwa uvalishwe vazi chafu. Anaacha tu, anaona kabisa anakuvalisha ile vazi chafu, alafu anakuacha uvalishwe. Alafu akuangalie utafanya nini? Haleluya. Mimi nazungumza tu kwa experience. Siku yote nikakaa nikasikia naambiwa hongera umeshinda mtihani. Umeshinda mtihani? Mtihani gani? Kaambiwa umeshinda, ulikuwa hujui kama ulikuwa kwenye jaribu, lakini ulikuwa ni mtihani, lakini umefaulu. Mmefaulu, hongereni. Sema amen. Mtihani gani sasa huo bwana? Akasema mnamuona huyu mtoto wewe, mnamuona mtoto huyu? Ulikuwa ni mtihani lakini mmeshinda. Mimi sikujua kama nilikuwa kwenye mtihani. Haleluya. Na si mtihani mwepesi. Sio mtihani mwepesi. Pale ambapo kwa kweli sio mtihani mwepesi. Ukimwangalia mtoto wetu mdogo Sonia mpaka sasa hivi hatembei. Ana mwaka na miezi 9. Hatembei. Tena hata ukimsababisha chini hasimami. Hakubali. Ukiangalia wenzake unaona wenzake wote ule umri wameshatembea, wanakimbia, wanaongea. Mimi nilishasali nikafunga mpaka nilifunga na kufunga, nikamwambia Mungu hii mbona unaachilia hii hivi? Mtumishi anakuja anamwambia naomba niombe mwanangu atembee, anatembea. Alafu kwake hatoki. Sio mtihani mrahisi. Ile vazi ilikuwa ni vazi la aibu kweli ambalo ulikuwa unavishwa. Lakini siku Mungu akasema nilitaka niwaone mtafanyaje sasa. Lakini baada ya pale nikagundua la kasala Mungu akasema ni kwa ajili ya utukufu wangu, kwa ajili ya utukufu wako. Aliwajibu hivyo akasema basi wewe ukitaka tembea na miaka 5 sawa. Mimi hainisumbui. Miaka 5 twende. Kesho sawa. Mwaka kesho sawa. Kumbe pale ndio ushindi ulipokujia pale pale. Lile vazi ambalo shetani alikuwa ameliachiliwa akalivalisha vazi chafu. Ilikuwa vazi sio, lilikuwa ni vazi chafu. Kwa sababu kuruhusu kukamata miguu mtoto asitoke, asiweze kufanya, ile ni vazi chafu. Lakini Mungu anaachilia mavazi. Ndio mavazi mengine unaachiliwa, unapimwa. Utaweza utamkimbia Mungu, utasema Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona unioni? Utalalamika. Kwa hiyo kuna mavazi mengi ya aibu yanaweza kuwa kwenye maisha yako ya kukuaibisha. Lakini je, hilo vazi chafu la aibu litakufanya umkane Mungu? Litafanya uone Mungu hakujali? Litakufanya uone Mungu amekuacha?